Operesheni ya msako huo imetangazwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ofisini kwake, ambapo Gambo amesema licha ya mkoa wa Arusha kushika nafasi ya pili kitaifa katika matokeo ya mtihani wa darasa la saba kwa mwaka 2019-2020 na kufaulisha jumla ya watoto 35,254, taarifa ya Januari 24 mwaka huu imeonyesha ni wanafunzi 25,483 tu ambao ni sawasawa na asilimia 72 ndio wamewasili katika shule walizopangiwa, jambo ambalo anasema halina afya na halina nafasi dhama hizi.
Kuanzia sasa, wanafunzi kokote waliko, wazazi kokote waliko, viongozi wenzangu kwenye wilaya, halmashauri, tarafa, kata, mitaa na vijiji vyote, wataanza msako maalum wa kuwatafuta wazazi wowote ambao watoto wao hawajapelekwa shule. Tutamkamata mzazi, tutamweka lock up na dhamana yake ni mtoto kuripoti shuleni.
Kwa hiyo tuna uhakika kabisa ifikapo tarehe 31 mwezi wa tatu au zaidi hapo kidogo, wanafunzi wetu kama sio wote, walio wengi watakaa katika ule mkao unaostahili.
Kuhusu michango ya wanafunzi ambayo ameita ni ya hovyo hovyo, Gambo amesisitiza kuwa hakuna mchango wowote utakaoruhusiwa kama haujafuata taratibu zilizowekwa, ikiwemo taarifa ya mchango huo kuwepo katika ofisi yake.
Tumesikia kuna michango ya hovyo hovyo inaendelea. Nataka niwakumbushe kwamba ni marufuku kwa mtoto yoyote kuchangishwa mchango wa aina yoyote. Kama kuna utaratibu wowote mmekaa mmekubaliana kwenye bodi ya shule, kama ni shule ya sekondari, au kwenye kamati ya shule kama ni shule ya msingi, lazima utaratibu huo utambulike ndani ya serikali.
Doto Kadoshi, EATV, saa 1 Arusha.